Sawa, leo tumekutana na mkurugenzi wa jiji na timu yake pamoja na timu ya consultant ili kuweza kukabidhi magari ambayo yametolewa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan maalum kwa ajili ya usimamizi wa mradi wa TACTIC. Ni mradi ambao unakwenda kujibu kero kubwa ya wananchi wenzangu wa jimbo la Arusha mjini. Inakwenda kujenga barabara za lami za Engo Sheraton, barabara ya Olasiti, barabara ya Oljoro, lakini pia kwenye mradi wa TACTIC tuna mradi pia wa ujenzi wa stendi ya kisasa, ujenzi wa soko la Kilombero pamoja na soko la Kwa Mlombo. Kwa hiyo tutumie fursa hii sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini kwa kweli kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia mradi huu mkubwa katika jimbo letu la Arusha mjini, na ni mradi ambao unakwenda kuondoa kilio cha muda mrefu cha wananchi kuhusiana na masuala ya barabara, lakini pia kuhusiana na stendi yenye hadhi ya jiji la Arusha, jiji hili la Royal Tour. Kwa hiyo nimpongeze pia mkurugenzi wa jiji Injinia Hamsini pamoja na timu yake kwa kuendelea kusimamia miradi hii ambayo inaitwa na serikali, na tunaona kabisa kwamba kwa namna ambavyo wanaisimamia tunakwenda kuwa na Arusha mpya kabisa. Na sisi tukiwa wasemaji wao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutahakikisha kwamba tunaendelea kuyasambaza na kuyasema yale mazuri ambayo Daktari Samia anayaleta, lakini pia na wataalamu wake wakiyasimamia ili kuwe na tija zaidi. Mradi huu kwa kimsingi umeshaanza kwa sababu mradi una phase mbalimbali. Phase ya kwanza ilikuwa ni kuhusiana na ujenzi wa barabara za lami kama nilivyosema, Engo Sheraton kilomita 4.8, mkandarasi tayari yuko site. Barabara ya Olasiti kilomita 3.96 ambayo pia mkandarasi yuko site, lakini barabara ya Oljoro ambayo tunaelekea sasa hivi tutakwenda kujenga stendi kilomita 1.5, mkandarasi pia yuko site. Lakini pia kuna phase ya pili. Phase ya pili inakwenda kujenga stendi ya kisasa eneo la Bondeni City, inakwenda kujenga soko la kisasa eneo la Kilombero na soko la kisasa eneo la Kwa Mlombo. Hii stage ya pili tenda ilishatangazwa kwa taratibu za ndani zilishakamilika. Sasa hivi wanasubiriwa tu watendaji hawa kwa maana ya mkurugenzi na wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali ambazo zinahusika na mradi huu wasaini mkataba ili mkandarasi apewe siku zake za kujiandaa na aweze kuripoti site. Kwa hiyo nidhani kwamba kwa hatua hasa za utekelezaji msemaji sahihi atakuwa ni mkurugenzi mtendaji wa jiji la Arusha, kwa sababu kwa ujumla wake yeye ndio msimamizi lakini pia ndio client katika mradi huu wa TACTIC kwa upande wa jiji letu la Arusha. Msisitizo wangu ni kwamba stendi hii ni kilio cha muda mrefu cha wananchi wa jimbo la Arusha. Leo ukizungumza maendeleo yote ya Arusha, wanakuambia stendi yetu iko wapi. Ukiwaambia kuhusu elimu, kuhusu afya, kuhusu barabara, wanasema tunashukuru lakini stendi yetu iko wapi. Kwa hiki ni kilio kikubwa cha wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Ni imani yangu kwamba wataalamu, mkandarasi atakayepatikana, halmashauri yetu ya jiji la Arusha watahakikisha kwamba wanashirikiana na consultant kumsimamia ipasavyo ili aweze kuleta tija ambayo inakusudiwa. Lakini ombi langu mimi kwa watu wa serikali, maana shida moja ya serikali wakati mwingine huwa inafanya kazi vipande vipande. Leo tunajua tunapeleka stendi kwenye eneo hili na miundo mingine mbinu pia inatakiwa. Kunahitajika maji safi kwenye hilo eneo, kunahitajika maji taka kwenye hilo eneo, kunahitajika na huduma nyingine mbalimbali. Kwa ni imani yangu kwamba taasisi nyingine zitashirikiana mkurugenzi wa jiji la Arusha kuhakikisha kwamba kila mwenye huduma yake, kama ni umeme, kama ni maji, anashirikiana na client kwa maana mkurugenzi wa jiji la Arusha, ili kila mtu kwa wakati wake, asisubiri mpaka mradi ukamilike ndio mtu aanze kupeleka umeme, apeleke maji taka, apeleke maji safi. Inatakiwa michakato ianze sasa, na mtu pekee wa kushirikiana naye ni mkurugenzi kama msimamizi na mtendaji kwenye hatua ya utekelezaji.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu wenzetu wa bunge wana nafasi mbili, wana vikao vile vya rasmi na vikao vile pori au tunasema vikao vya siri vya lobby.
Tutegemee kesho.
Kwa kweli kwenye miradi pamoja na sehemu mbalimbali, kiungo wetu na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa mbunge wa Arusha mjini. Kwa hiyo sisi watendaji, kazi yetu sisi ni kumfidi yeye eneo gani lina fursa, ukafanye nini, basi anaenda anafanya kazi yake. Kwa hiyo matunda ya kazi ya ubunge mojawapo ndio huu mradi wetu wa TACTIC. Niwatoe wasiwasi wananchi wa Arusha. Miradi ya World Bank ina taratibu zake, lakini kwa hatua tuliofikia saizi ni hatua ya utekelezaji. Kwa hiyo ukiona kitu kinachelewa ni sisi watu wa Arusha jiji, sio World Bank wala sio serikali kuu. Kwa hiyo kwenye hatua hii ya barabara tumepewa, pamoja na miradi mingine tumepewa magari manne. Haya leo tumekabidhi mawili kwa ajili ya mhandisi consultant na mawili yatakuja mwezi ujao kwa ajili ya engineer na watu wake watumie. Lakini hizi mali zote ni za jiji. Kwa hiyo leo tumeongeza vitendea kazi magari manne. Lakini kama mnavyoona pembeni yetu tuna pickup zingine. Sisi kama jiji tumenunua pickup sita Tumenunua na Land Cruiser moja na basi, mini basi moja kwa milioni 300. Lengo ni kuharakisha shughuli za maendeleo. Isije kataka mtu anaenda kusanya mapato basi gari hakuna. Kwa hiyo hivi sisi kwanza tunaishukuru serikali kupitia rais wetu mpendwa kwamba tumepata vitendea kazi. Lakini vitendea kazi hivi tukavilinde na tuvifanyie kazi inayokusudiwa. Lakini huko tunakokwenda tuna miradi kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge. Niwahakikishie wananchi wa Arusha, soko, masoko yetu mawili, stendi pamoja na ile garden yetu ya Temi. Tayari sisi tulishamaliza taratibu za manunuzi tangu mwezi uliopita. Tunachowasubiri wenzetu halmashauri zingine wamalize ili tupate kwenda kusaini mkataba na wakandarasi. Sasa unamuona pamoja tumepata mkandarasi, lakini mkandarasi mshauri yupo ndio anasimamia miradi yote. Lakini mkienda kule bondeni ofisi yao kwa ajili ya mradi nadhani iko kwenye hatua nzuri. Iko kwenye hatua nzuri. Kwa hiyo zile ni dalili tosha kwamba matunda ya miradi hii tunaifanyia kazi ipasavyo. Na nitoe onyo kwa watumishi wenzangu. Jamani mainjinia. Na mimi injinia mwenzenu, kwa hiyo mkinitaka kunivisha blanketi haiwezekani. Niko makini katika kusimamia hayo. Na Mheshimiwa Mbunge ni kuahidi na baraza lako, sisi tutasimamia kazi zako.